Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa mikasa na visa mbalimbali vinavyotokea katika chaneli hii. Aliyeko mbele yetu sasa hivi ni mamake na Salama. Tunamfahamu bwana, anafahamika kwa Mama Salama aka Chuda Magonga, mzee wa mitrendisho wa mtaa. Mama Chuda, habari yako?
Niambie. Ah, inshallah.
Uko poa?
Gudi gudi.
Na kuona umetulia kabisa.
Sina baya.
La Chuda wewe ni mtumbadi.
Kwa nini?
Chuda mtumbadi sana.
Chuda sio mtu mbadi, labda hujamuelewa Chuda ni alivyo. Chuda ni mrekebishaji wa tabia zisizoeleweka.
Chuda.
Hicho ndo kipaji Mwenyezi Mungu alichonijalia.
Chuda ni shilawadu zaidi ya Sudi.
Yaani tena Sudi mwenyewe namuona amechemka. Mimi ni noma zaidi ya Sudi yani.
Chuda kama Manara.
Nitamani tu niwe na maski, inaitwa maski sijui ile nivae na mimi kama Masudi ili msinigundue sasa kuna kuelekea itabidi ninunue.
Ila Mama Salama unajua mimi nikikuangalia yani naishiwa pozi kabisa yani.
Kwa nini?
Ase Mama Salama una mitrendisho fulani ambayo yani hata waliosomea kabisa hizo issue za kutrendisha wanashindwa. Yaani umewashinda CIA wa Marekani yani.
Ah, mi sina baya. Yaani mimi nipo kama hata pa zaidi ya panya road maana nijitrendishe. Yaani mimi usiku popo, mchana mara nyingi ndio napenda kulala ili nipate habari zilizo kamili.
Zilizo kamili yani.
Ila safari hii sasa habari zangu nyingi nazipata mchana.
Mchana.
Anachobugi mtumishi wa Bwana akiwa anaelekea eneo la tukio lazima ajipitishe nyuma ya dirisha langu. Ndio na mimi ninapoanza kumfuatilia sasa. Alafu yeye macho yake na tatizo mtumishi wa Mungu anachofeli akitembea hivi kaka valishwa chuma kwenye shingo, hageuki nyuma. Kwa hiyo mimi anavyonyoka na ule urefu wake kama twiga, mimi niko hapo nyuma unaambia nyatu nyatu, sina baya. Mpaka anavyoingia kwa ule bimdashi.
Unajua nini Chuda? Yaani nimeamini bwana jasiri haachi asili. Yaani haachi kwa sababu hapa penyewe mimi bado sijakupeleka kwenye tukio.
Uwezi. Lakini nishajipeleka.
Lakini umeona kama linachelewa.
Yaani unanichelewa afu unaona uniulizi. Wakati mimi nimevaa kukabwa, yaani nikiwa na umbea unaniumiza jamani mwenzenu, ndio maana nautoa.
Okay, sawa. Vipi huyu mtu nadhani ndio yule yule nitaka kukuuliza huyu bwana mtumishi, si mchungaji huyu mtumishi wa Bwana pamoja na Mama Hadija.
Wa Bwana. Ambaye mtumishi anogewa.
Mtumishi anogewa, anogewa tena.
Anogira anogire mtumishi.
Anogile. Hivi imekuwa kwaje sasa mpaka wale watu wanakamatwa tena?
Ah, mtumishi bwana kujishikilia anashindwa. Alikiri siku ile ya tukio. Akajifanya oh, mimi Mama Hadija kanishawishi. Sasa hivi sasa Mama Hadija tusimsingizie sana. Sasa hivi tulie na huyu mtumishi. Mtumishi kawa mnafiki.
Karudi tena.
Eti tena. Ina maana usikamaanisha
Nataka tena.
au ndo kanogewa? Oh, mimi Mama Hadija kanishawishi. Kiona kinavyoongea alafu hivyo kilivyokuwa kinyongise kama akinywi dawa kwa wakati. Oh, mimi sijui nini. Wewe kaka wewe, unapata dhambi Mungu anakuona. Jua kabisa Mungu ana macho ambayo wewe huyaoni. Wewe jiulize, katengeneza mbingu yote inatuangalia sisi. Kwa hiyo jiangalie, Mungu anakuona. Kuna kuelekea wewe ilo kanisa, kama kuna watoto wa kike natamani ningewajua wazazi wao wote wakaacha kuja kwenye ibada.
Yaani kama unataka ukawashawishi uache kanisa kabisa.
Kwa sababu kuna kuelekea na wao watafanywa kama anavyofanya Mama Hadija. Yule kashawishiwa, huku sasa atajishawishi mwenyewe. Kifuatacho ITV maonyesho.
Sasa Mama Hadija, huyu mchungaji mpaka anakwenda, not Mama Hadija, Mama Salama, huyu mchungaji mpaka anakwenda kufanya vitu vile hadharani kabisa na anaacha kanisa lake. Unadhani labda kwa utu uzima wako labda ni nini ambacho kiko ndani yake mpaka kinamfanya mtu asahau majukumu yake ya kanisani mpaka akimbie kule?
Ni pepo.
Pepo. Lakini Yesu ndo anaombea mapepo bwana.
Ile ni pepo. Pepo lile kwani pepo nafikiri kwa watumishi wa Mungu aliendi?
Unajua?
Hamna mtu ambaye ana nguvu. Labda niwakumbushe kitu kimoja cha kwenye Biblia. Hata Ayubu alimfuata Mungu akamwambia, naye nataka nimjaribu kondoo wako, akapewa ruhusa.
Ehe.
Kwa hiyo hata Mungu ameruhusu sisi tujaribiwe. Hata uwe mtumishi wa Mungu design gani. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa mzuri kama Ayubu, lakini alijaribiwa.
Hapana.
Ayubu alivyokataa ndio akafanyiwa yale matukio yaliyomtokea Ayubu. Kwa hiyo hata yule roho ya kujaribiwa lazima ajaribiwe, sababu ni Mungu, lazima ajue kwamba wewe kweli umesimama, lazima atoe nafasi ya majaribu. Ndio maana shetani pale anapopata nafasi yake sasa. Kwa hiyo ndio kilichomkuta yule bwana mchungaji.
Da. Yaani kumbe Mama Salama mpaka Biblia unasoma.
Tena vizuri tu, niko vizuri sana.
Okay, sawa. Vipi huyu bwana mchungaji unavyomfahamu ana mke?
Ana mke na ana watoto.
Ana mke na watoto. Mke wake yupoje? Labda ni mkubwa sana au ni
Sio hata mkubwa dada wa watu, wa kawaida tu.
Au ni kwa sababu mdogo mdogo mke wake labda ndo anapenda watu wakubwa wazee kama Mama Hadija?
Zile ni shobo.
Shobo.
Yaani shetani lake ni shetani la shobo lilomvaa. Haya, mama Hadija ana maajabu gani? Chenyewe kipo kama kipipa.
Ujue kipo kama
Kijipipa.
ujue kuna kitu mimi nashindwa kukielewa Mama Salama, mama angu, mama mtu mzima, mama mitrendisho. Yaani Mama Hadija ni mwongofu mpya kanisani, alafu ni mzee, alafu yule mchungaji ni mtu wa muda mrefu sana kwenye imani, alafu ni kijana.
Ndio maana niliwaambiaje mwanzo, mama Hadija anapokaza kwenda kanisani, ina maana ana tukio lake analitengeneza. Unaona tukio lake alivyolifanya lilivyokuja kuwa kubwa. Kumbe anamsalandia mchungaji. Mama mchungaji hajui, ana kazi ya kumwambia mumewe kamfanyie dada maombi abadilike.
Amsandia mchungaji.
Sasa mmeo kasanda, aliona akikwambia usiku wewe unaweza ukaja. Ndio maana sasa mmeo kabadilisha protocol ya maombi, kaigeuza iwe mchana ili ajiachie vizuri. Na sana sisi tumashela wadu tumesanda. Yaani wewe utaaibika huu mwezi mpaka hiyo tabia iache.
Da.
Maana sasa wewe shetani sasa hivi unataka kumsingizia ni shetani. Lakini sasa shetani safari alikuwa ametoka zake ameenda zake huko Buza. Wewe ndio umemfuata shetani huko huko ukaja naye live. Na maana kuna saa mnamsingizia shetani, mnamchosha, mnambebesha mizigo mingi shetani, shetani wengine mnajivalisha wenyewe.
Shetani ameenda Buza na Buza kwa Mama Hadija ndo shetani.
Kawa amemfuata shetani Buza. Kwa unaelewa?
Da, na vipi hii ilivyotokea mke wake ametambua kwamba mchungaji alifumaniwa?
Kwa kweli kwa mara ya kwanza sidhani kama mke wake aliisikia.
Hakusikia.
Ila anavyoendelea na hiyo tabia, mke wake ataenda kuijua.
Kwa sasa hivi kama mmemfichia kwamba mke asijue.
Mimi ni mtu mzima, niliona kwamba sio mambo ya kumwambia mke, kwa sababu mke huwezi jua roho yake. Unaweza ukashangaa unampa mtu tukio ukamuua. Mshtuko ti chali, hujapata dhambi.
Na waumini, labda waumini wake wanajua ili ambalo limetokea.
Waumini wenye kujielewa na wenye kujua, unaweza ukashangaa wanajua.
Lakini wewe hujapata kuambia.
Siwezi. Bado nataka tabia yake aiache.
Basi kama wewe hujaambiwa
Yaani mpaka sasa hivi bado nataka tabia yake sijaipenda.
aiache. Sasa hivi mpaka kama sasa hivi hawajajua chochote, sidhani kama waumini watafanikiwa kuweza kujua.
Labda kama hawana simu kubwa, si ndio nishamtrendisha huko.
Labda kama wanazo.
Wakisubscribe wakamuona mchungaji live, basi imechuja hiyo.
Mchungaji live chumbani kwa Mama Hadija.
Kwa mama Hadija afu anaangalia ni mama mtumishi mgeni alikuja kanisani kwa mbwembwe, akajifanya anavunja na huyo mwanae na kuishika Zaburi ya 23, utasema wameitengeneza wao.
Na sadaka kama zote. Yeah, I say. Okay. Okay, ndugu mtazamaji, hivyo ndivyo wanavyotuambia bwana Mama Salama. Sasa Mama Salama, kuna kitu